E bana, hii ni kutokea Bagamoyo, huku wenyewe wanasema bwaga moyo, bwaga hati. Huku tumekuja kukutana na mzee wa Mjegejo, mtu ambaye amejizolea umaarufu sana hivi karibuni kupitia mitandao ya kijamii, lakini hata kuna video ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye magrupu ya WhatsApp zikimuonyesha mzee wa Mjegejo. Mimi
Kama sijashika milioni 10 au milioni 12 au 500,000, hey, baba mimi ninashika mjegeje, nasema nao. Ilala za kichwa, Buguruni za kichwa, Temeke za kichwa, woyo woyo, Millard Ayo namwacha, Mikandaba namwacha, woyo woyo woyo, mzee wa mjegeje hapa na nguruma kama simba. Mimi naitwa Umar Umar Abed Isa Humud. Timimi.
Timimi.
Kabila hilo Timimi.
Okay, ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Bagamoyo na ni mzaliwa wa Bagamoyo na hapa ndipo home.
Okay. Kwa nini walikuita mzee wa Mjegejo?
Waliniita mzee wa mjegeje kwa sababu kwanza mjegeje ule nilioshika kwenye ile filamu ya Itunyama uliona ule. Ule mjegeje ule bado ndo unaendelea, wananiita, walikuwa wananiita wachache. Sasa hivi sasa kutokana na jinsi nilivyotoka na ile clip yangu ya kusema kwamba mimi mwaka huu kama sijashika milioni 10 au milioni 12 au 500,000, Millard Ayo mimi nashika mjegeje. Mimi nasema na Oyster Bay za kichwa, Mnazi Mmoja za kichwa. Woyo woyo woyo. Habari ndio hiyo mkwakazi.
Sawa. Kwa hiyo maarufu wa Mjegejo ukaanzia hapo.
Ndio kaanzia hapo.
Okay.
Baada ya kuanzia hapo tena baadaye na kuna clip zingine kutokana na watu wanakuja na watangazie biashara yao kutumia na ile kauli iliyokuwa nimeizungumza ya mjegeje wameipenda. Basi kwa hiyo sasa hivi naye wananionaona kwenye simu nini, kutokana na watu wanakuja kufanya kazi na mimi na wananilipa kidogo. Sasa hivi kidogo nashukuru alhamdulillah.
Ulianza na sanaa ama ilikuja tu kwamba ukajikuta unaingia kwenye mambo ya kuigiza, ama before ulishajua kwamba ama kusomea mambo ya sanaa?
Mimi mambo ya sanaa bwana ni kipaji. Kipaji nilichokuwa nacho mimi mwenyewe kutokana na mimi mwenyewe ni na kipaji, alafu na kipaji changu huaga sikifichagi na kioneshaga, basi na kuaga watu wanatokea wanaoelewa kwamba sanaa zangu zinakuwa zinahitajika nisaidiweje, na watu wananisaidia mpaka sasa hivi unavyoniona ndo nipo hivi.
Na rasmi ulianza lini pengine kujihusisha na mambo ya sanaa?
Hii mambo ya sanaa mimi tokea mdogo. Tokea niko shuleni, kwa sababu tokea yale mazingaombwe mimi natokea mbele pale, naweza nikapasuliwa tumboni hapa nikatolewa ndizi nini, basi ndo sanaa zangu kawa maarufu toka shuleni.
Mazingaombwe na ndizi ilikuwa natoka kweli ama ilikuwa
Ndizi natoka kweli, mtu unaoneshwa kabisa na kisu na chano kabisa tumbo zima, watu wote wanalia huko kata darasani, wote wanasikitika, wengine hawaangalii. Basi mpaka nikitoka pale unanikuta mimi nikimaliza tu naimba inuka na inuka naenda kule, watu wote wanaanza kuniona superstar toka shuleni star.
na shule umesomea wapi?
Shule nimesomea Mwana Makuka hapa Bagamoyo mpaka darasa la 4, afu baadaye nikapata uhamisho kwenda Dar es Salaam, nikaenda kusomea kumalizia shule ya msingi Temeke.
Na ulivyomaliza shule ya msingi?
Baada ya kumaliza shule ya msingi tena, kutokana na mimi hapa kama unavyoniona hivi Mtanzania mwenye asili ya Kiasia, nikaamua niende kule Asia, nikapaona walikotoka baba na mama Yemen, ndio nikaenda nikakaa kule, nikapaangalia nyumbani, nikapaona vijijini walikotokea baba na mama. Ila sema kwa sababu mimi ni Mtanzania inabidi nirudi nyumbani nije kuishi hapa hapa nyumbani, kwa sababu kule mpaka ulipie nini, na mie nishapaona nimelizika mwenyewe, sasa niko home, hapa ndo home.
Okay. Na ukutaka kuendelea na sekondari ama kulikuwa na changamoto?
Hata huko darasa 7 nilifaulu, sema mwenyewe nimekataa kusoma tu.
Kwa nini?
Nyumbani kuna hela bwana, utasoma nini bwana? Sasa wote tusome rafiki yangu, hivyo nani atakuja kufanya kazi sasa? Mtazibia tulisikizao wasomi, au sio? Mimi si kwa wengine tukaona kusoma sana nako sometime unakuta wengine mtu mpaka anaweza kuwa mwendazimu. Au hujaona wasomi wengi wanakuwa sometime wana data na kuwa mwendazimu, kazi hawapati nini. Mimi nikaona hii yote nishayaona mbali mwenyewe, nikasema hata hapa mimi natosha. Mimi darasa 7 nishafuta ujinga huu kwisha.
Na la saba ulimaliza mwaka gani?
85 LY 85.
Na baada ya kutoka Yemen kurudi tena Tanzania ulijiendeleza na shughuli gani?
Nilikuwa na hoteli Lugoba, hoteli moja Msata, nikawa na hoteli zangu mbili Lugoba na Msata hapo. Hoteli zangu niliziandikaga Yemeni wa Kushiba restaurant.
Sawa.
Maisha ya kufungua hoteli na maisha ya sanaa yalikuja vipi? Japokuwa mwanzo umetuambia ulianza tangu ukiwa shule.
Baada ya kuona nchini sanaa kwamba inalipa, na mimi nikaangalia kwamba ile biashara ya hoteli kwa kweli nilikuwa naungua sana na moto mimi mpaka nipate hela. Nikaona kuna hela inapatikana kumbe kwa njia kama hii, tuna watu wapo sasa hivi wa kukusaidia, na mimi nikaamua niingie info tu, sababu najiamini kwamba mimi sanaa naijua. Kwa hiyo ndo mpaka sasa hivi unavyoniona nikacheza ile filamu ya Itunyama na filamu zingine zingine ndogo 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 na shiriki sana mpaka sasa hivi unavyoniona napo trend katika mitandao huko, mzee wa Mjegeje Mjegeje, watu tumetoka mbali bwana. Unajua sanaa jinsi inavyolipa.
Noma sana kabisa.
Sanaa sasa hivi inalipa sana kwa kweli. Wasanii tunatakiwa tuiangalie sanaa yetu kwa macho makali sana, kwa sababu sanaa inavyolipa sasa hivi kwa kweli. Mimi nimeshukuru sana kwanza Mungu kanijalia kuwa msanii kama hivi.
Big up sana.
Nashukuru sana.
Sawa, filamu yako ya kwanza ni Tunyama ama kuna nyingine ulishacheza?
Itunyama ile filamu yangu ndo ya kwanza niloanza kwa kujulikana nchini hapa kwamba mimi ni msanii mzuri, maana niliongea lugha ya international lugha Arabic. Na vile vile nilitendea haki kuzungumza Arabic yenyewe ili watu waweze kuelewa kwamba mimi nazungumza neno gani hapa na tafsiri inatolewa hapa inaonekana. Pale ndo niliposhukuru vile vile kupoteza kukaa kule kwetu Uarabuni kuweza kujua na ile lugha angalau kidogo ya kuweza kufanya vitu kama vile. Na imenisaidia sana lugha ile. Kwa sababu ile lugha nilikuwa naitendea vizuri kabisa.
Na unajua unazungumza lugha ngapi?
Mimi naongea Kimasai. Soba yero morani yemene abaka ingwa ngwa kaloto to bagamo bagamo metendeke torono metito kule bana num Masai ngararu morane gile mama rata na num Masai osidai nale ar mama Samia Suluhu sidai to kula ngararu morane gile mama rata toningo.
Umetisha sana. Umemaanisha nini hapo?
Yani hapo nimempangilia Mama Samia Suluhu, nimesema mzuri sana, kwa hiyo miaka inayokuja tumpe tena.
Noma sana.
Si unajua tena kampeni kiaina mapema mapema wasanii oyo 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 upinzani za kichwa oyo oyo oyo.
Kabisa baba. Zimeanza mapema. Oyo. Noma sana. Sawa, kwa hiyo Itunyama ndio imekutoa rasmi.
Itunyama imenitoa kwa kweli, na nilifanya kazi na wasanii wenzangu wakubwa sana sasa hivi hapa nchini wanajulikana, wakina Masanja kama unawajua, kina Mark Regan wale kama unawajua, hata yule Sharubaro alofariki marehemu, Mungu amweke peponi roho yake.
Nice. Kitambo sana.
Wewe kitambo sana.
Sasa maendeleo yako yako vipi katika sanaa?
Maendeleo yangu katika sanaa yakawa hivyo hivyo, kubangaiza bangaiza tu, hatujakutana kutana na watu wakubwa wakubwa kama nyinyi, ili mradi tupate kuonekana zaidi, ili tupate wafadhili wa kutusaidia. Ndio tukawa tunajitahidi hivyo kwenda nayo hivyo taratibu, lakini inanilipa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu inaweza takatokea sehemu hapo watu wana shughuli zao, ukaitwa pale ukaenda ukafagilia fagilia pale wale watu wa pale, mara ukashangaa unaondoka pale wewe hela umenona, hujabeba gunia wala hujafanya kazi ya kubeba zege wala kazi.
Umenona.
Maana kuna kazi zingine mwanangu watu wanafanya tu, lakini bwana zinaumiza mpaka kizazi kinakimbia kabisa kizazi. Sasa watu kama hivi tumeamua kufanya sanaa, watu tumeona mbali kwa ufupi. Kwa hiyo
Na una familia?
mimi bwana nimejaliwa kuoa mke wangu na nikazaa mtoto mmoja. Hapo baadaye yule mwanamke nikawahi kuachana naye. Si unajua tena maisha yakishakuwa yamebadilika, mwanamke sio kitunguu au nyanya useme mkate kati ya umle yule mtoto wa watu. Kwa hiyo umemshindwa, mrudishe kwao.
Na mtoto naye?
Na mtoto naye kwa mama yake utakaa naye wewe mwanaume unaweza kulea. Anaelea mama bwana, akakwambia nani?
Kwa hiyo sanaa bado haijakulipa kiasi kwamba kusema utaihudumia familia yako?
Sanaa kwa kunilipa kuihudumia familia yangu, kwa kuwa sisi hapa watu wengine huaga tunajielewa tunakokwenda, huaga tunaoleaga bondeni, au sio? Kwa hiyo hata familia mimi mambo ya kuniambia eti sijui familia sijui nini, mimi si naoleaga bondeni mjomba, au uelewi maana kuolewa bondeni?
Kitonga.
Sasa au tujui sio watu wa mjini.
Ashajua.
Wewe unafikiri ukitaka kuchukua chukua ovyo ovyo kwa ovyo shauri lako. Baadaye kuna kazi.
Kabisa.
Kwa hiyo hapo tumeolea bondeni kuhusu masuala ya gharama sijui za kumsaidia sijui mtoto sijui nini nini. Mtoto ana wajomba, mtoto ana mababu.
Watamlea.
Watamlea tu bwana.
Sawa, ukiondoa Itunyama ambayo ndo filamu iliyokutoa, kuna filamu ngapi tayari ushaigiza?
Kuna filamu zingine wananichukuaga kama vile nakuwa mtu wa kupiga hata vipande vitatu hivi hapo vinakopo Nyingine wanamalizia wenyewe kwa sababu wanashanijua kama mimi star, wakiniweka pale wakenda kwa muhindi kule wanapiga hela, akiniona mie tu muhindi natoa milioni 300 baba. Lakini mimi mwenyewe unakuta huko wamenijia labda sijui shilingi 50,000 au 60. Ukiangalia mtu senti 5 huna mfukoni utafanya nini?
Na utakubali.
Uweki mafuta useme gari hizi nipakie mafuta, wewe ukifanya sana zako tu unakuta tayari ushachukua mshiko wako umeutia mfukoni, biashara imeisha. Ndio Ulaya kuwa msanii bwana.
Sawa, turudi sasa kwenye maisha ya kazi ya kisanii. Mwisho wa siku tunatafuta pesa. Tangu uanze kuigiza, kwanja kidogo ulioingiza unafaafaa hivi kupiga hatua katika maendeleo uliokuwa nayo?
Unafaa sana. Kwa sababu unafaa. Kwanza hakuna kitu kimoja nilichokikubali kama ile filamu ya Itunyama. Ile filamu ya Itunyama si tumeifanyia pale Mwananchi Production. Sawa? Baada ya kuifanyia Mwananchi Production pale, yule mwenyewe yule Muhindi yule akatuambia mtu yoyote anayetaka kukopa kuanzia shilingi milioni 10 mpaka milioni 50, yeye karuhusu tuende wasanii wote pale. Usione watu wana magari huko mjini huko, unajua hizo hela wanakopa pale ofisini pale. Sisi masuperstar kukopa tukope, ndio maana tunaamua kupambana na hali zetu. Kwa sababu ushaitwa superstar ina maana wewe usikubali kudaiwa, sijui unaenda kule unakopa, inasaidia nini? Unakuja kuleta habari sio. Tafuta hela kwa jasho lako la mfukoni, unajua hii yangu hata ikipotea imepotea. Mimi sijakopa mpaka hivi leo. Kwanza hata kama nikiamua nenda sasa hivi ofisini, mimi nikisema nikope milioni 300 400 Mwananchi pale nachukua. Ndio faida sanaa iliponipa. Ila sema mtu huwezi kutaja visiri siri siri za hela kama hizi.
Sawa sawa.
Ushanielewa?
Nakuelewa. Kwa hiyo sasa hivi mtu akitaka kuchukua sasa kushirikisha katika filamu yake anatakiwa kulipe kiasi gani?
Sini moja ukinilipa kibongo bongo 150,000 mimi nafanya. Kwa sababu mimi nishakuwa superstar, kwa hiyo ukinifanyisha kwa 150,000 sini fresh.
Lakini sio kwamba ni ndogo kulinganisha na jina ambalo ulikuwa nalo sasa hivi.
Ni ndogo. Nilikuwa nataka sini hata 300,000, lakini kutokana na hali yenyewe ngumu ya kimaisha hivi tunakwenda nayo hivyo hivyo, baadaye nitapandisha. Ni hiyo, si kama nimeanza tu 150,000. Kwa sababu hata wewe mwenyewe unapokuja kutaka kufanya kazi na mimi, mimi nitaangalia kazi yako, wewe una bei gani? Oh, mimi bwana na 300,000, 300,000. Nakupa kitu cha 300,000. Umeona? Ndio sanaa.
Umetisha. Sawa, na vipi kuhusu changamoto pengine?
Changamoto kwenye sanaa? Changamoto mimi ndio kwanza najiona narudi kama vile nina miaka 15 hapa nilipo, kwa sababu sanaa inakusababisha ufanye mazoezi. Sanaa inakusababisha wewe lazima ufanye mazoezi, utake usitake, mazoezi wewe unayo. Sababu huwezi kupanda juu ya stage huna hata pumzi. Huwezi kusimama juu kuongea wewe labda sijui tuseme una maradhi gani, lakini ukiwa unafanya mazoezi kila siku hata maradhi yako unayajua, hata kama unajua sasa mimi nina maradhi, sanaa yenyewe kwanza naachana nayo. Umeona? Lakini sasa wewe unajikuta uko fiti tu. Sababu kuna vitu vingine ninafanya mjomba, huwezi kuamini vinakuja automatic.
Moja kwa moja.
Yaani mimi mpaka hivi leo ninasema nikikutana na mzee ana miaka 70, mimi nina uwezo wa kumrudisha akawa na miaka 15.
Kivipi?
Mazoezi tizi na yeye mwenyewe atanikubali.
Unampigisha tizi? Sio utamzimisha.
Ah, wapi? Kuna mazoezi kama ananisikiliza afanye. Kuna vitu mjomba vina kama wewe hapa hapa, hebu nikuangalie kidogo. Kama wewe mwenyewe unajisi ulivyo hivi. Wewe hapa ujue kuna kitu mishipa fulani hivi imekunyonga. Na upande huku kuna mishipa fulani imekunyonga. Umeona? Kwa hiyo hii mishipa ukitaka kuinyongorosha, yani irudi ilipotaka. Kwa hiyo huu mkono mmoja unatakiwa urudishe nyuma hivi, alafu ushike huko chini, alafu uweze kuzungusha kile kiuno chako kukunjua zile nyonga zile. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunavifanyaga siri, kwa sababu mazoezi mengine yanakuwaga hatutakagi watu waone. Ndio maana unatukuta sometime tunakopo tunakaa mbali kabisa na nyumba za watu, tunakaa kama bichi kama hivi kwa ajili ya kufanya mazoezi makali makali kama hayo. Kwa hiyo
Kwa hiyo unapiga karate mzee?
mimi karate napiga.
Au tai chi?
Mimi napiga karate, napiga mi boxer, mimi unajua sisi bwana tunapiga mabiba mpaka mateke mimi napiga. Yaani mimi mkali kusema kweli, kwa sababu masuala ya ngumi ngumi, mimi nashukuru.
Kwa kiwango chako cha mafunzo umefikia mkanda gani na una uwezo wa kupiga watu wangapi?
Mimi bwana, kama ninakutana na watoto wa miaka labda 30 au 25, nikutane nao katika tuseme ground ya mpira hivi. Alafu labda wao ndo wanataka kama kunikaba hivi. Mimi ndo nataka niwakimbie sasa wasinikabe. Kila nikutana naye pale nitampiga ngumi ya kidevu ili nimvunje taya, ili asinifuate, kwa sababu ikishakuwa adui anataka kuniua. Mimi nategemewa.
Wewe unakuja unataka kuniibia sijui shilingi 10,000 20,000 kwa nayo mfukoni, au kanipiga jiwe la kichwa ukapoteza digrii yangu mimi kwa upumbavu wako. Mimi ninakuvunja taya hapa na wewe ni mwizi, naweza taka kuua vile vile. Napiga wote wale, nikitoka mpaka ninatoka nakuja kumaliza wa mwisho kabisa, wakubwa watakuwa ndo wakubwa wao. Nitakuwa napiga ngumi mbili, moja ya taya, ya taya na ya tatu nitakuwa nampiga ya roho ili nimuue kabisa wale wa mwisho, kwa sababu nataka nivuke barabara niondoke. Kama pale useme mfano kama nataka nipite pale Mnazi Mmoja pale Kidongo Chekundu, tunakujua pale, utaki niende kuvuka barabara sasa niende kama Stanlight kule. Sasa pale ujue ukikutana nao pale inabidi ngumi za kidevu pale. Umeona wamezidi, wanajua kuna wao kupigana, unawahi kuruka juu unaanza kuwapiga mateke ya shingo. Unaona? Yaani lazima uwe na tekniki.
Sawa, sawa, umetisha. Huku Bagamoyo tuko saizi katika fukwe hii. Inaitwaje?
Hapa bwana ndo kunaitwa mitaa ya Millennium.
Millennium.
Millennium. Kuna hoteli moja hapo ya Millennium. Watu wanakuja kula na kulala. Mimi nyumba yangu ipo katika Bagamoyo ile ya zamani ile kabisa, ile zile nyumba za zamani kule. Kama unakwenda wodi Bagamoyo kuna soko moja pale la vinyago lile. Kwa hiyo mitaa ile, mitaa yetu sisi ukifika tutaona vile tofali tofali vile. Si unajua sisi tunakaa mitaa ya Windini, unaitwa Windini. Kwa hiyo mitaa ile kwetu sisi unaitwa, kama sisi mtaa wetu unaitwa Kauzeni. Yaani sisi pale mtu ukiwa na biashara yoyote ukileta kwangu mimi inauzika.
Umetisha, una kismart.
Na kismart. Mpaka mtaa wenyewe si umeona unaitwa nini?
Kauze.
Kauzeni. Yaani watu wote kauze kwangu. Kila mtu akiwa na kitu anakuja kuuza mtaani kwangu. Na mimi nakuaga kama nilivyokuambia.
Ni nyumba yako ama ni umepanga, maana kama ni nyumba ni yako umeipata kutokana na sanaa ama before ulipata?
Hapana, hiyo nyumba ya family. Si unajua sisi wazee wa Bagamoyo, wazee wa kulisilisi.
Kurithi mali.
Nyumba ya ulisi.
Sawa, kwa nini unapendelea zaidi kushinda maeneo ya katika fukwe ya bahari?
POG kweli mkali, nina vesi za kichwa bila kutumia daftari. Na ukitaka kuamini POG kweli mkali, kwanza fungua daftari. Kuna mipindo mbalimbali, nilikuwa mdogo sasa nimekuwa. Ukinizingua nitakupa ngumi tatu za kifua. POG respect kali, saluti kali. Ukitaka kuniona njoo Bagamoyo, kando kando ya bahari.
Sawa, umetisha sana. Umeitungia papa ama uliandika sehemu?
Kutokana na jinsi ulivyoniuliza, umesema kwa nini unakaa hapa, ndo hivyo.
Kwa hiyo kumbe
Ukitaka kuniona, yani kama watu wakubwa wakubwa kama wewe, ukitaka kuniona ndo sehemu za kuongea hizi bichi. Kwa hiyo hapo mwenyewe unaona hakuna ghasia, hakuna bodaboda hapo sasa imepita brrrr, brrrr, nini sasa? Ndo mtu ukitaka kuwa na akili nzuri unatakiwa ukae sehemu kama hizi, na ukiwa na mambo yako mazuri unataka ukae sehemu kama hizi bichi. Karibuni sana Bagamoyo. Karibuni sana Bagamoyo.
Ushakaribia. Shukrani.
Karibuni sana Bwaga Moyo. Hii inaitwa Bwaga Moyo. Yaani unaubwaga moyo wako.
Sawa, mbali ya sanaa kuigiza, kumbe pia ni msanii wa kuimba. Sio?
Mimi msanii wa kuimba, unataka nikupangie?
Una ngoma ngapi hadi sasa hivi?
Mimi nimeenda kurekodi nyimbo zangu kama 9.
9.
Hizo nyimbo 9 zenyewe unakuta mkuu wa kazi nadaiwa studio. Nimeambiwa nyimbo zangu sipewi mpaka nikalipe hiyo deni. Basi unakuta yani shida tele tu.
Sasa unaigiza lakini kipato kitarudisha kule.
Naigiza ndio kipato kitarudisha kule, sasa ndio mpaka niende na hela. Unaona da nataka hela nyingi kweli, kwa sababu mimi superstar rafiki yangu, mtu anakuambia milioni 200 sijui 300 rafiki yangu, mambo gani hayo rafiki yangu?
Shilingi ngapi? Hizo ngoma umemshirikisha wasanii wengine ama
Nimewashirikisha watu kwenye makolasi.
kama
Kuna dogo mmoja anaitwa Mizo. Nimsikiza kwenye chorus moja inasema, nani kama kushiba, nani kama kushiba, mwenye ile mskari kama miba, kuna kama kushiba, nani kama mjegeje, nani kama mjegeje, mwenye ile mskari kama miba, hakuna kama mjegeje. Wenye mabawa wapo wengi wamezagaa, lakini bado hakuna aliyepaa kama mchezaji, basi mjegeje ndiye shujaa, atabugi atakaye kunivagaa. Kati ya mjegeje na we nani kifaa? We king'ao uliozubaa unabebwa juu ya jukwaa, hatari kitu gani? Basi njoo leo uwanjani utoe kitu na mjegeje. Oyo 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 za kichwa nasema nao Bagamoyo na waacha wanangu.
nasema nao Unawacha. Mipango yako ni ipi katika sekta ya sanaa?
Mipango yangu bwana, mimi nategemea kwanza nicheze Itunyama ile part 2. Nikishatoka Kuwapeleka kina Masanja hapa Zanzibar kuwauza kwa Wajerumani. Nikishachukua hela kwa Mjerumani pale naingia Kilwa Masoko. Nikiingia Kilwa Masoko nachukua watu 450 na waleta Bagamoyo. Bagamoyo nakutana na Mwingereza anawanunua wale, na mimi mwenyewe ananipa hela nusu Mwingereza na chenji, ananiambia mimi na wale watumwa wangu ndani ya ndege nikapata chenji yangu huko kwa Uingereza kwa bi mkubwa. Naenda kwa bi mkubwa kuchukua chenji yangu. Sasa hapo ndo part 2 itakuwa ishaisha. Kwa hiyo hiyo ndio inanipa mawazo sana, kwa sababu kuna wadhamini wanataka kuja kunidhamini lakini mpaka sasa hivi hawajatokea. Kwa hiyo wadhamini time wote wanaweza kaingia. Na
Sawa, pengine dunia na Watanzania kwa ujumla na kuangalia muda huu mzee wa Mjegejo wanatamani kusikia pengine kuna jambo lolote unataka kuambia, lakini pia kama una changamoto yoyote ambayo unatamani pengine wakusaidia, wakushike mkono, wakutoe sehemu moja kwenda nyingine.
mimi nilikopo naomba mtu yoyote mwenye uwezo wake wa kuwa ana uwezo wa kunisaidia mimi nikaweza kutoka kwenye sanaa zangu, kwa kweli nitamshukuru sana. Kwa sababu kuna watu wanaweza wakawa na hela lakini kuiegemeza katika sanaa wanakuwa na wasiwasi, kama vile mtu anaweza akapata hasara kama anauza mahindi sijui au anauza sijui mchele. Kumbe biashara zetu sisi hazifanani na zile. Sisi sanaa ukiweka hela ujue unapata hela. Kwa hiyo mtu usiogope kuweka hela kwa mtu kama mimi. Kesho kesho kutwa hapa utanisikia kesho kutwa mimi sijui natangaza maziwa ya fresh haya asasi, napiga hela kesho. Sasa mimi unashindaje kunidhamini wakati unaona hela kabisa hii hapa? Unaangania unaenda kuweka hela dukani ya milioni 700 800, unauza kuanzia asubuhi mpaka jioni, hata 200,000 hazifiki. Unafanya nini hela unaenda kuiweka sanamu tu inakaa dukani tu. Ule inakuwa bado. Ndio maana nasema watu wengi jamani, sasa hivi nchini tusomee biashara. Morogoro pale Mzumbe watu wanasomea biashara pale. Msione watu wa mikoani huko wanakopo, wana hela, wana matajiri, wana magari, mabasi yako pale Ubungo. Unashangaa watu wanakuwa wamesomea wale, sio kwamba wao tu wanakuwa wanafanya tu zile mali wanazipata hivi hivi. Hey, halo. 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 Halo, nani we? Hey, watu wengine bwana wanapiga simu. Wewe unapiga simu ugongei? Kata. Tia upumbavu.
Bwana, hiyo simu gani unatumia?
Hii Airtel.
Hujawahi kutumia simu ya touch hivi nini?
Airtel mwanangu mimi hapa sijawahi kutumia.
Tangu maisha yako ya kuigiza hadi sasa hivi ulivyo.
Sijawahi.
Lakini zile clip unazorekodiwa mbona inaonekana kama kwenye simu ya touch.
Ile si ndio unakuta wale wanaoingilia katika kazi zangu mimi kutaka kunizulumu zulumu, wale ndio wanachukua wanakuwa na masimu yao kama wale wanaona mimi kama mshamba vile, basi wanaifanya kumbe mimi mwenyewe nani naruka hivyo hivyo. Wao wanaona mimi kama mshamba, nasema nao hivyo hivyo, wao wanaona mimi mshamba, kumbe washamba wao mimi nawaona.
Unasema na
Sinaona sasa mimi kama hivi nakuja na hojiwa hapa kwa sababu ya wale wale. Lakini wao unajua hawaelewi. Wangekuwa wanaelewa mpaka sasa hivi washakuwa na magorofa na majumba, lakini mtu mpaka sasa hivi hata gari hana, nyumba hana, kuku nyumbani hana. Mtu kaja mgeni anaenda sokoni anaenda kununua kuku. Hapo leo anataka kunishauri nini mie?
una miaka mingapi mzee wa Mjegejo?
Mimi bwana nimezaliwa mwaka 1971 mpaka sasa hivi na miaka 50, nusu karne.
Umetisha sana.
Nakubali sana, nimetisha.
Sawa. Unatumia akaunti zozote? Maana umesema huna simu ya smartphone, simu ya kijanja. Sasa ni vipi mtu anaweza akataka kufollow kupitia mitandao ya kijamii?
Yupo meneja wangu mmoja huyo ndo nimemkabidhi, ndo namuita, anaitwa Bibo, yupo huku. Nimemuita huyo bwana, huyo ndo kazi zote nimemwachia yeye, lakini sasa yeye ndo asimamii hizi kazi vizuri, simuelewi. Hapo nikimpigia chini huyu meneja ataniona mimi mbaya, tumetoka mbali, sijui nini. Sasa mbali tumetoka wapi, unanichelewesha mimi na maisha. Mimi mwenzio tayari sasa hivi nina miaka 50 hapa. Wewe bado unanichelewesha chelewesha mwenzangu, sio na miaka 30, sio 35. Fanya kweli mwanangu tutoke, analemba.
Na unakumbuka majina yako ambayo amekusajilia kwenye akaunti hizo za mitandao ya kijamii, labda kwenye Instagram, Facebook, wapi wapi?
Official Mjegeje.
Official?
Official wa kushiba Mjegeje. Mimi naitwa official wa kushiba Mjegeje, official Mjegeje.
Hiyo wapi sasa?
Hiyo inapatikana kwenye Insta.
Instagram. Okay, Facebook?
Facebook no. Insta.
Kwa ni Instagram.
I mean mtu wa Instagram.
Kwa mtu akitaka kufollow bwana mzee wa Mjegeje, jina gani?
Instagram. Official wa kushiba Mjegeje. Bora upate zali lao kwa mwenye uzoefu ulingoni, Millard Ayo saluti. Sitosimama kiusanii mpaka nifike mwishoni. Mjegeje woyo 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 za kichwa.